Aje.
Fresh man, you know.
Ehe, hebu nipe story ya Yesu. Yesu alikufa.
Yesu, Yesu mwanangu, Yesu ni mtu mmoja dada sana. Ulikuwa Yesu, unajua Yesu alikuwa ni best yangu.
Ehe.
Yesu tulikuwa tunalima wote Gikomba. Mimi na Yesu tulikuwa tunalima wote kule Gikomba. Sasa Yesu akawa Mungu amempenda zaidi kuliko mimi. Yesu wakati anapandishwa pale msalabani pale. Mimi ndo nilimpa maji ya kunywa. Unajua kama sio mimi ningekuta alikufa muda sana.
Kweli.
Sasa mimi nikamfuata pale juu nikamwambia, "Ese mwanangu umeteseka sana, tumelima wote Gikomba. Tumeenda Mombasa, chukua hata maji," nikampa maji kikombe kimoja akanywa, lakini maji nichanganya na Safari Lager ili maumivu yapungue.
Ah.
Yaani mimi nilikuwa na alikuwa ni jamaa wangu sana. Sasa aisi yule jamaa akaja kufa aisi. Yesu akaja kufa aisi akazikwa. Sasa alivyozikwa, unajua mimi ndo nilimuiba. Wewe usiona alivyozikwa kule kaburini walikuja kumtafuta kumkosa.
Alimkosa bwana.
Mimi ndo nilimuiba. Kule mahali kwa amewekwa. Unajua nilimtoka kwa sababu ya Yuda wangekuja kumuiba. Alafu wangekuja kumuiba wangemuua. Na ni msela wangu mbaya sana.
Kweli.
Kwa hiyo tulikuwa tunakunywa wote Kevanti. Nikamchukua nikampeleka nyumbani nikaenda kumpa githeri. Unajua kipindi hicho kulikuwa kuna njaa. Unajua ile Yesu alikuwa hajapewa chakula, hata maji. Pakuja kuja kumpa safari, alikuwa ameshateseka sana. Sasa nikampeleka pale nyumbani nikampa githeri, japokuwa ni nilikuwa cha kwangu cha kunywa na cha asubuhi, nikaona ah, acha nimpe tu ise.
I see.
Sasa yule jamaa nikamka asubuhi na mimi nikamkosa. Kumbe Mungu alimchukua. Unajua Mungu ni best yangu tena.
Kivipi?
Mungu alikuwa ni best yangu kipindi hicho. Tulikuwa tunafanya kazi wote Nairobi. Tulikuwa tunauza nguo. Sasa akaja kupata hela akaniacha ise.
Yeah. Kweli?
Si jamaa wangu da.
Lakini alisema anakuja, si yuko nyumbani kwangu. Wewe waambie watu wanataka kumuona waje nyumbani. Mimi ndo nimeficha. Hajafa. Yupo nyumbani.
Au, hapo ni kweli kabisa.
Unajua wale walikuwa ni wapumbavu, sema wapumbavu.
Wapumbavu.
Pu, Pumbavu wewe.
Pu. Pu.